We have the series
Tuna mtiririko
on what it takes for us to understand that it is God's time to make all things new.
kwamba kinahitajika kitu gani kitakachoonyesha kwamba ni wakati sasa wa kuyafanya mambo yote kuwa mapya.
For those who remember,
Kwa wale wakumbukao,
I started this series of teaching
nilianza mafundisho haya
about a month and some weeks ago.
mwezi na wiki kadhaa.
But we had some visitors and guests who came and blessed us.
Tumekuwa na wageni pia ambao wamekuja na wakatubariki.
Praise God that they came and built the same building style on whatever the foundation was laid by the Holy Spirit.
Tumshukuru Mungu kwamba wamekuja na wakaendelea katika ule msingi wa mafundisho ambao tumekuwa tukiendelea nayo.
Praise the name of God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
I remember I gave you one, if not two, points on how we should understand that this is the proper time of making all things new.
Kuna mambo kama moja mawili ambayo nilikupatia yanaonyesha kwamba huu ni wakati sahihi kabisa wa kuyafanya mambo yote kuwa mapya.
Do you remember?
Unakumbuka?
Do you remember?
Unakumbuka?
Who can tell me?
Nani anaweza kaniambia?
At least one point.
Angalau pointi moja tu.
At least one point. Who can tell me?
Angalau pointi moja anayeweza kuniambia? Come on.
Can I see a hand, please?
Naweza nikaona mkono tafadhali?
Just shout. Sema tu kwa sauti.
Speak louder.
Point number one, it's all about God will make sure he bring you a person to tell you what to do.
Pointi ya kwanza ni kwamba Mungu atahakikisha anakuletea mtu atakayekuambia nini cha kufanya.
Do you remember that point?
Unaikumbuka hiyo point?
Come on, do you remember that point?
Unaikumbuka hiyo point?
A person will come, a minister will come.
Mtu atakuja, mtumishi atakuja.
He will come and tell you
Atakuja na atakwambia
what should be done.
nini kifanyike.
But before I mention those points,
Lakini kabla sijataja point hizo,
let me at least use some few minutes to take through in some things that we need to remember as the church.
labda nikutumie dakika chache kupitisha katika mambo ambayo tunatakiwa tuyakumbuke kama kanisa.
I said, first of all, we need to understand our God is the God of timing.
Nisema lazima kwanza tukumbuke cha kwanza kabisa kama Mungu wetu ni Mungu wa timing.
Our God is the God of timing.
Mungu wetu ni Mungu wa muda sahihi.
And when I say it's all, we're making all things new,
Na ninaposema kuyafanya mambo yote kuwa mapya,
I am speaking about time.
nazungumzia habari ya muda.
And this time frame
Na muda huu
has got the principle from God himself,
una kanuni toka kwa Mungu mwenyewe,
because he is the God of timing.
kwa sababu yeye ni Mungu wa muda.
That was number one. But number two, I said, remember the time, or there is time in everything, because time is breakthrough.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ukasema kuna muda katika kila jambo, kwa sababu muda wenyewe ni
Is the key to any breakthrough. The time is the key to any breakthrough.
kwamba muda ni funguo wa kila jambo.
Any breakthrough has to do with the time management, and this comes from God himself.
Kila mpenyo una muda wake, na muda huo unatoka kwa Mungu.
Thank you very much. Number three, I said, God created all things.
Namba tatu nikasema Mungu alifanya vitu vyote.
God created all things and everything beautiful in its time.
Mungu alifanya vitu vyote na kila kitu njema kwa wakati wake.
Everything has been created to be good and to be beautiful in its time, own time.
Kila kitu kilifanywa, kiliumbwa na kufanywa kwa wakati wake.
But number four, I say, God has ordained time for every one of us here.
Lakini namba nne nikasema Mungu ameutia wakfu wakati kwa ajili yetu.
God has ordained a specific time to a specific person around us here. Me and you, God designated a time for me, a time for you, a time for somebody else. But we are all Walking under the designation time that the Lord God made for you and for me.
Mungu ametenga muda kwa ajili ya kila mmoja kwa wakati wake.
Praise the name of God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
And I gave you a scripture from the book of Galatians chapter 4 verse 4.
Na nikakupa maandiko kutoka kwenye Wagalatia 4.
Galatians 4:4.
Wagalatia 4:4. Wagalatia 4:4.
The Bible says about the fulfillment of the time of the birth of Jesus Christ.
Biblia inasema juu ya utimilifu wa wakati wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwenda kusoma.
Jesus was born after the time was fully come.
Yesu alizaliwa wakati ulipotimia. Galatians 4:4.
4.
But when the right time came,
When the right time came,
God sent his son.
When the right time came, can somebody shout after me? When the right time came.
Mtu mmoja aseme muda sahihi ulipofika.
Can we come again, please? You can do better.
Turudie tena.
You can do better than that.
Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivyo.
When the right time came.
Muda sahihi ulipofika.
Now let's use one language.
Yes.
Let us use one language.
Sawa.
Can we all speak in English? When the right time came. Come on. When the right time came. It's all about the right time. It's all about the time.
Ni swala la muda sahihi.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
So I gave you some points. Now, today I will only tackle one point, and from there I'll pray for you.
Kwa leo nitagusa pointi moja na kwa leo nitahitimikia hapo.
I remember I gave you a second point. Do you remember?
Nakumbuka niliwapa pointi ya pili, mnakumbuka?
Who can remember?
Anaweza kukumbuka?
Who can remember?
Anayeweza kukumbuka?
I am sure.
Na uhakika
I gave you the second point.
niliwapa pointi ya pili.
And this was all about the desire to pray.
Na hiyo yote ilikuwa juu ya shauku ya kuomba.
The desire and hunger to pray.
Shauku na ile njaa ya kuomba.
Jamani, ni kweli sio kweli?
Is it true or not?
Wapendwa, ni kweli sio kweli?
Brethren, is it true or not?
A desire or a hunger to pray.
Ile shauku au ile njaa ya kuomba
It raises some kind of a thirst.
inainua kitu fulani kama cha kiu.
You need to go and hide yourself somewhere and pray.
Unahitaji kwenda mahali fulani ujifiche ili uombe.
And I remember I said there are some prayers.
Na ninakumbuka nikasema kuna maombi fulani.
There are some prayers that give birth.
Kuna baadhi ya maombi ambayo yanaleta uzao.
Give birth to something very new into your life.
Yanaleta uzao kwa kitu kipya sana katika maisha yako.
If you feel like you need to pray, please go ahead and pray.
Kama unajisikia kana kwamba unataka kuomba, tafadhali songa mbele, omba.
Hide yourself and pray.
Jifiche, omba.
Leave the food and pray.
Acha chakula, omba.
Leave everything and go and pray.
Acha kila kitu, jifiche, omba.
Go in the room and pray.
Ingia chumbani, omba.
Why?
Kwa nini?
The desire was brought by Jesus and the Holy Spirit himself.
Ile shauku imeletwa na Yesu na Roho Mtakatifu mwenyewe.
And it's actually giving birth to something new into your life.
Na kimsingi inaleta kitu kipya, uzao wa kitu kipya ndani ya maisha yako.
So if you feel you need to pray,
Kwa kama unavyojisikia kuomba, songa mbele, omba.
go ahead and pray. And I remember I said, you can have a hunger to pray,
Na nakumbuka nikasema, unaweza ukawa na ile njaa ya kuomba,
but some other people around you, they will never feel the way you feel.
lakini watu waliokuzunguka hawajisikii unavyojisikia.
They will never feel the way you feel.
Hawatakaa wajisikia unavyojisikia.
You can even share to them
Unaweza wakashirikisha watu wangu,
that, guys, I feel like I need to pray.
najisikia kana kwamba kuomba.
Can we all go before God and pray?
Wote tunaweza tukaingia kuomba.
They will say, no, please.
Watasema tafadhali.
Not today.
Sio leo.
Not now.
Sio sasa.
We'll do it later.
Tutafanya baadaye.
But you feel like you need to die.
Lakini unahisi kama kufa.
You feel like you need to die.
Unahisi kama kufa.
Do not ask some other people.
Usiwaulize watu wengine.
Go ahead and pray by yourself.
Songa mbele, omba kwa ajili yako.
If you need to fast, fast.
Kama unahitaji kufunga, funga.
Praise the name of God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
Praise the name of God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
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 Number 3.
Namba 3.
Number three,
Namba 3,
the need to obey.
utii, hitaji la utii.
The need to obey.
Hitaji la utii.
They will raise a need in your spirit, the need to obey.
Kitainuka kitu cha uhitaji wa utii.
Always God requires the total obedience.
Mungu mara nyingi anahitaji yale mazungumzo ya wawili.
Always.
Mara nyingi.
Mara zote.
Mara zote.
God requires the total obedience.
Mungu anahitaji ule utii mtimilifu.
And if you obey,
Na unapotii,
you will see the details that God never gives at first when he calls somebody.
utakutana na taarifa ambazo Mungu mwanzoni anapokuwa amekuita ukuzijua.
God never give details.
Mungu hatoi tu taarifa.
God never give details.
Hatoi tu taarifa za kina.
He never give details.
Hatoi taarifa za kina.
God told Abraham, I want you to leave your country, leave your people, leave your friends, leave everything.
Mungu akamwambia Ibrahim, nakutaka wewe uondoke katika nchi. Acha watu wako. Acha marafiki. Acha kila kitu.
Go until the time, to the land, to the country I will show and tell you.
Uende mpaka katika nchi nitakakuonyesha na kukupa.
God never mentioned the name of the country.
Mungu wala hakutaja jina la nchi.
He never mentioned the name of the country.
Hakutaja jina la ile nchi.
He never mentioned the name of the place.
Wala ile sehemu hakuitaja.
God never give the details of the way that he will be traveling into the promised land.
Mungu hakutoa hata hakumuonyesha hata ile njia ya kupita.
He never give details.
Hajatoa taarifa za kina.
He never give details.
Zile taarifa za kina hajatoa.
God said, I will heal you, but he never said how.
Akasema Mungu, nitakuponya, lakini hakusema ni kwa namna gani.
God has said, I will bless you, but he never say how.
Mungu amesema nitakubariki, lakini hakusema ni kwa jinsi gani.
And actually he never say when.
Na kimsingi hakusema lini.
But he said, I will bless you.
Lakini amesema nitakubariki.
Come on, I will bless you.
Amesema nitakubariki, nitakuponya, nitakuinua juu, nitakuinua juu, nitakuinua juu.
I will heal you. I will lift you up. I will lift you up. I will lift you up. But he never tells how, when, and where.
Lakini hakusema jinsi gani, lini na wapi.
He never gives details.
Hajatoa hizo taarifa.
He requires total obedience.
Anahitaji utii mtimilifu.
I need to obey.
Nahitaji kutii, unahitaji kutii.
You need to obey. Praise the name of God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
He is the God of obedience.
Yeye ni Mungu wa utii.
He is the God of obedience.
Yeye ni Mungu wa utii.
He is the God of obedience.
Ni Mungu wa utii.
He wants us to obey his directives.
Anataka tutii maelekezo yake.
But also, he wants us to obey his word.
Lakini pia anataka tutii neno lake.
Number one, he wants us to obey his directives.
Cha kwanza anataka tutii maelekezo yake.
If he directs you, just obey.
Anapokuelekeza tii, usiulize.
Do not question. Number two, obey his word.
Cha pili, fuata neno lake.
Obey his word.
Tii neno lake.
He has said he will do it.
Amesema atafanya, ameahidi atatimiliza.
He has promised he will accomplish. Obey his word.
Tii hilo neno.
Number three, obey his servants.
Tatu, tii watumishi wake.
Obey his servants.
Tii watumishi.
Number four.
Nne.
Number four, obey his voice.
Nne. Tii sauti yake.
Obey his voice.
Tii sauti yake.
All these are for your betterment.
Yote haya ni kwa ubora wako.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
I was reading something.
Nilikuwa nikisoma kitu,
Just medical doctors
au madaktari wa tiba
do say,
huwa wanasema
you are what you eat.
uko vile ulavyo.
Medical doctors, they always tell us,
Hao madaktari hao mara nyingi wanasema
you are what you eat.
uko vile ulavyo.
So the food you eat produces the you.
Kwa chakula unachokula kinakuleta wewe.
If you are healthy,
Kama ni afya yako,
that's the result of what you eat.
hayo ni matokeo ya kile ulacho.
If you are unhealthy, it's opposite.
Kama huna afya, ni kinyume chake tu.
Psychologists,
Hao masaikolojia huwa wanasema
do say, you are what you think.
uko vile ufikirivyo.
You are what you think.
Uko vile ufikirivyo.
But the word of God says, you are what you believe.
Lakini neno la Mungu linasema uko vile uaminivyo.
You are what you believe.
Uko vile uaminivyo.
Come on, you are what you believe.
Uko vile uaminivyo.
And the book of Proverbs,
Na kile kitabu cha Mithali
chapter 23 verse 7
23:7 inasema,
says, for as he thinks in his heart, so he is.
vile ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
We are born of Christ.
Sisi ni wazaliwa wa Kristo.
We are born of Christ.
Tumezaliwa na Kristo.
And because we are born of Christ,
Na kwa kuwa tumezaliwa na Kristo,
God the Father,
Mungu Baba,
there are some stuffs
kuna vitu
He wants to see in me and in you.
anataka aone kwangu na kwako.
Number one is obedience.
Cha kwanza ni utii.
If you obey Him,
Ukimtii
you will be astonished to know how wonderful you are and such kind of a giant in you.
utashangazwa vile waajabu ulivyo na ni mtoto wa namna gani Mungu amekufanya.
If you obey God, you get to be astonished by yourself.
Vile ukimtii Mungu utashangazwa na wewe mwenyewe.
You get to know that you are such a giant man.
Utajua kwamba wewe ni mtu mkuu sana.
You are giant in the ministry.
Wewe ni mkuu kihuduma.
You are giant in the business.
Wewe ni mkuu kibiashara.
You are giant in the career.
Wewe ni mkuu katika safari yako ya kimaisha.
All these will be shown only after you have obeyed
Yote haya yataonyeshwa tu mahala ya wewe kuwa mtii Mungu mwenyewe.
God Himself. Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
And because we are born of Christ,
Na kwa kuwa tumezaliwa na Kristo.
I remember I gave this illustration one time. I don't know if it's here or where.
Nakumbuka nilitoa mfano huu, sina hakika kama ni hapa au wapi.
When a baby is born,
Mtoto anapozaliwa,
the family members come together,
wanafamilia wanakuja pamoja,
rejoicing and celebrating for the birth of, for the baby, for the born of the baby.
wakifurahi, wakicheza na kusherehekea kwa mtoto, kwa kuzaliwa kwa mtoto.
You will get to hear them
Utawasikia
asking themselves,
wakijiuliza,
who does the baby resemble?
mtoto huyu anafanana na nani?
Who does the baby resemble?
Mtoto anafanana na nani?
Somebody can tell.
Mtu mmoja anaweza akasema,
Come on, can you see
unaweza ukaona macho yake
his eyes? They are actually resembling of his uncles.
ni kama yanafanana fanania na mjomba wake.
Okay.
Okay.
Then the family members are happy.
Sasa ile familia inakuwa na furaha.
Somebody can even tell.
Mtu mmoja anaweza akasema, unaweza ukaona mashavu
Can you see the cheeks? It's like his daddy.
ni kama baba yake.
Come on.
Come on.
They are happy.
Wanafurahi.
Somebody can even say,
Mtu mmoja anaweza akasema,
hebu angalia vidole vyake.
just take a look at his fingers.
Angalia vidole vyake.
Just take a look at his fingers.
Virefu kama vya mama yake.
Long like his mother.
The family members are happy.
Sasa ile familia ina furaha.
They are not happy.
Hawana ile furaha.
They are not happy because this baby is a lawyer already.
Si tu kwamba wana furaha. Si kwamba huyu mtoto sasa ni mwanasheria.
No.
Hapana.
They are not happy because this baby is a policeman.
Si kwamba wana furaha kwa sababu yeye ni ule mtoto sasa ni askari polisi.
No.
No, hapana.
They are not happy because this baby has brought funds in the family.
Si kwamba wana ile furaha kwa sababu ule mtoto ameleta fedha kwenye nyumba.
No, no, no.
No, hapana.
They are happy just to see how the baby resembles to the family members.
Wanafurahi vile tu kuona ni kwa namna gani mtoto anafanania wanafamilia.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
The genes, the genetics, the genes, vinasaba
Vile vinasaba
that we produce,
ambavyo tunavizalisha,
that we receive from our parents,
tunavyovipokea toka kwa wazazi wetu,
we also have spiritual genetics.
Lakini pia tuna vinasaba vya kiroho.
We also have spiritual genetics.
Lakini pia tunavyo vinasaba vya kiroho.
And those spiritual genetics,
Na hivyo vinasaba vya kiroho
they are the ones that make you
ndivyo vinavyofanya wewe
the way Jesus Christ wants to see you.
vile Yesu anavyokutaka akuone.
So always God look at you and see whom do you resemble.
Kwa Mungu mara zote anakuangalia na kusema, huyu anafanana na nani?
He always look and find out whom do you resemble.
Anaangalia na kwa huyu anafanana na nani?
Faith-wise, faith-wise, obedience-wise.
Kiimani, kiimani, kiutii, kiutii, come on.
Come on, obedience-wise. Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
Why?
Kwa nini?
We are born of Christ.
Tumezaliwa na Kristo.
We are born of Christ.
Tumezaliwa na Kristo.
God is always looking at you, looks at me as well.
Mungu mara zote anakuangalia wewe na ananiangalia mimi pia.
So obedience
Kwa hiyo utii
is one of the very serious requirement in making all things new.
ni hitaji la msingi sana la kuyafanya mambo yote kuwa mapya.
We should obey the voice of God.
Lazima tutii sauti ya Mungu.
We should obey his word.
Lazima tutii neno lake.
We should obey his directives.
Lazima tutii maelekezo yake.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
Praise the name of God.
Jina la Mungu lisifiwe.
I will end up here today.
Nitaishia hapa leo.
I said I will have only 15 minutes.
Nimesema na dakika 15 tu.
I want us all to stand and pray.
Nataka wote tusimame na tuombe.